Ba mimi nakuja. Sasa mie kwanza hii hali ya hapa kijijini ni shinda. Maana hapa kijijini waninyanyapaa, utasema ni mgonjwa wa kitu maradhi fulani. Inkuwa shida, jamii initenga. Wale marafiki zangu niliocheza nao huku, niliosoma nao, basi waniona kama si mtu sasa hivi. Kwa sababu labda sijui sina kitu au niseme vipi. Wafahamu? Sasa mimi nikaona kunyanyasika huku si kuzuri. Hivyo basi ushauri wangu baba, kile kiwanja kishamba chako kimoja kile chenye mihindi sikwambii kiache, hichi chengine tukiuze baba. Tukishakiuza wanipa mie hiyo pesa, alafu mie kwa vile ni msomi nitaka kwenda rudi tena mjini. Mjini kule nitajua mimi nianzishe biashara gani ili nikwamue kiuchumi tena nyanyuke. Hivi nadhalilika baba mwanao. Hicho ndo nilichokufuatia wewe hapa.
Nimekufahamu, yaani wewe ushahemewa.
Nahemewa na vijana.
Sasa nisikiliza basi. Unajua Gwado haikugara chokaa, itagara rangi, haiwezi kugara.
Wamaanisha nini baba?
Aha. Na najua kwamba wewe kuna vitu hujavijua, unataka kurudi mjini.
Maana huku hapa kaliki.
Sasa sikiliza basi, wewe ulikuwa na hazina tatu muhimu
Hazina tatu. Hazina gani baba anakuwa nazo mimi hazina tatu baba?
lakini ulishindwa kuwekeza katika hizo hazina.
Hazina gani hizo?
Tena mamifaa, huyu baba yako wanasema mtoto fuata kile kichogo cha mzazi wake, lakini huu sio mwenendo mzuri, usiufuate. Kumbuka mwanangu Gwado, wewe nilikusomesha, ulikuwa na elimu sawa.
Ndio, ndio kweli elimu nke nayo mpaka kesho.
Wewe isitoshe ukapata jazfa katika serikali na vile vile ukabahatika ukala pesa.
So dakta kabisa.
Aha. Sasa ulikuwa na hazina tatu muhimu, lakini umezichezea chezea, hatima yake umepoteza kila kitu. Sasa unajua umeshindwa kuwekeza wewe katika zile hazina zako, kwa sababu walio wengi wakiwa na hizi hazina wanajisahau. Unajua elimu una uwezo wa kuwekeza pia, sawa? Ehe, ilitakiwa wewe Gwado katika ile elimu yako utafute wale ambao wana elimu ya fani yako wewe, uwawezeshe wanyanyue kielimu, ili ukija ukifeli wewe tayari ushaekeza kwao. Hili hatulitaki. Lakini pia wewe ulikuwa na jazfa serikalini, sasa ulishindwa kuwekeza.
Kweli.
Sasa hapa ndio tatizo. Ukisha kujiona wewe uko kwenye jazfa, basi maamuzi yako yanakuwa ni maamuzi ya kisifasifa. Yaani imefika mahala wewe unafanya maamuzi kwa sababu uko katika ngazi ya juu ya serikali, ina maana ulikuwa unafanya maamuzi yale ambayo wewe huyafikirii. Yaani inaweza kawa wewe umefanya kosa, wewe umefanyia mtu kosa, raia wa kawaida, lakini hatima yake kwa vile una jazfa ukalibirua birua lile kosa likamwangukia yeye na akawekwa ndani, ukaitelekeza familia. Umeona, unasahau kama yule mtu unamtia mazoge, ana familia inamtegemea, tena unamtia mazoge kwa uzembe wako wewe, sawa? Sasa unatakiwa ukae chini uwekeze pale, na ndio maana sasa leo hii wewe umekosa madaraka serikalini, hata watu kukusalimia hawakusalimii kwa sababu hukuwekeza. Ulijenga hukujenga wema kwa watu wa chini, sawa? Wewe ulikuwa unahudhuria kwenye maharusi wakubwa wakubwa na viongozi wenzako, huku kijijini anatokea maziko unashindwa atakuja wewe mpaka usikie kiongozi mwenzako au tajiri mwenzako kafiliwa, wewe ndio unakwenda unatoa michango mikubwa mikubwa.
Kweli baba.
Huku chini watu wanafiliwa, ubao hawana, sanda hawana, wanaenda kukopa. Kisa wewe una cheo, kisa una pesa, huwezi kuchanganyika na maskini. Sasa leo unakwenda wapi?
Na
Unatakiwa unamishe kichwa chini. Jengine wewe ulikuwa na pesa, wewe uliwekeza kwenye miradi ya biashara mikubwa mikubwa, ni vizuri sawa, lakini sasa ulishindwa kuwekeza katika miradi midogo midogo. Nikiwa na
miradi midogo nyipi?
miradi midogo midogo Ni hii miradi yani ni kuwasaidia wale wasiokuwa na uwezo, yani maskini. Unapita maskini unawasalimia vizuri, anahitaji msaada, kama uko kwenye gari unamsaidia, kama anataka mgonjwa unaenda unamkagua, unamsaidia chochote, unaishi nao vizuri wale watu, hata kama wana kipato cha chini. Sasa ile ni kuwekeza, uwekezaji ambao haufi. Mradi wa magari inafika siku unaweza ukafilisika ikawa muflis, lakini mradi wa wema haufilisiki. Wafanyie wema, wasaidie wale wanyonge wadogo wadogo, sawa? Wakati wewe upo basi unashindwa kutoa, eti wewe si katika jamii yako, hakuna. Sasa ulichokipanda ndicho unachokivuna.
Sasa baba, mtoto akinya kiganja hakikatwi chakoshwa. Mie ninakosea. Unafahamu? Ehe, maana ninakuomba samahani mie. Maana sijawahi kuona kuku kuchinjwa kwa mkiani. Ndio maana baba mimi nikakufuata. Ehe, sikio halizidi kichwa baba, ninakufuata wewe baba. Na vile vile ngamia helemewi na nundu yake.
Sawa sawa sawa, msamaha hapa, inawezekana hujajua tayari, bado hujajua. Hapa kijijini hiyo watu kuwa wanakusalimia angalau hiyo salamu ni kwa sababu ya wema niliowekeza mimi baba yako hapa kijijini, sawa? Wewe kwanza ulinidharau hata mimi ulipokuwa na pesa, sawa? Leo umekuja chini, unakuja kijijini mikono nyuma, ndio unajifanya kutuchanganya na sisi tena. Nani babi faa hili ninalokwambia unyanyuke nalo, sawa? Usiwe kama baba yako. Unajua baba yako alifeli sana, alipasi skuli lakini kafeli mtaani. Umenielewa? Haya, mimi siuzi shamba, mimi sikubaliani na hilo wazo lako, sawa? Wewe kama unaniambia mimi niuze shamba kwa ajili ya kuyanusuru maisha yako, haiwezekani, kwa sababu siwezi kusafisha maisha yako wakati wewe uliyachafua mwenyewe. Mimi hukunisabidi, familia iliyozunguka jamii hukuisabidi, sawa? Hao marafiki zako waliokuwa huko mjini na wapi, nenda kawaambie wao huko, mimi niache tena, ondoka, kila mtu afe na chake, sawa? Sina imani na wewe tena.
Sasa baba, kama mimi ningekuwa na rafiki aliyokuwa mwenye kheri huko mjini na nina sehemu huko mjini ya kukaa, ningekuja lala huku kwenye kibanda kino kungu ni hichi baba.
Hichi kibanda cha kunguni ndio kilikulea, kikakusomesha, ukapata elimu, ukaenda mjini ukatengeneza dharau. Sasa nakwambia vipi, siwezi kusafisha ulipochafua kwa makusudi yako, sawa? Wale marafiki uliokuwa nao waliokuwa na pesa, ulikokuona ndo wanabana, unahudhuria katika harusi zao, mazishi yao, pati zao, wewe ndo uende huko.
Baba wote wanikimbia, sasa hivi niko peke yangu.
Babu, naomba msamehe baba, maana alikosea,
Aliteleza au sio?
aliteleza, naomba muokote.
Ndio binadamu hasa sifa yake kukosea. Ukikosea unatakiwa urudi nyuma. Ndio kama hivi nilivyofanya mimi, nishateleza. Tena mimi ninateleza vibaya, maana ninakugwa vibaya.
Sasa
Sasa ndo baba wewe unisamehe mie, uuze kile kidude kieneo tupate angaa mimi nitoke tena hapa nde mjini, nikirudi mambo huenda akawa mazuri zaidi.
hakuna mjukuu wangu huyu aliteleza kwa makusudi, kwa hiyo ajifute tope aendelee na safari zake. Mimi sina mpango wa kumsaidia, utabaki kuwa ni mwanangu, lakini kimaisha kila mtu afe na chake, sawa? Mimi nitakaa na huyu, nitamlea, nitamtunza na nitamuenzi, lakini wewe potea, ondoka, usikuone.
Sasa babu apotea, aondoke, simuone aende wapi?
Aishi hapa hapa kijijini, atajua mwenyewe jinsi gani ya kuishi.
Msikilize baba, mimi ni mtafutaji wa zamani, unafahamu? Basi haya, niache tu mimi nikahangaike.
Na ukahangaike kweli wewe, ukahangaike kweli sasa tena ukahangaike
Haya, hizo lakini si dua za kumwombea mwanao.
wewe, mtoto gani wewe? Eti maskini naye tu japokuwa ana kitu, maskini naye tu japokuwa ana kitu, maskini naye tu japokuwa ana kitu, maskini naye mtu, maskini naye mtu japokuwa.
Ah, babu, meshachoka na nina njaa sasa.
Sasa wewe kama umechoka na una njaa, ndio pa kufanya bidii tukamaliza tukaondoka tukachemsha moyo.
Mimi nimechoka kuzoa.
Sasa wewe umechoka nini? Wewe kuchukua na kuweka umechoka, alafu mimi nainamisha nyonga hapa bado sijachoka.
Wewe unakata tu, mimi nazoa napeleka kule.
Ngoja wewe unazoo hosi unakusanya, si ndivyo tulivyokubaliana? Sasa mbona wewe unasema umechoka? Sawa,
Mimi nimechoka.
sikiliza nikwambie, wewe unajua wewe una asili ya ujeuri.
Mimi nimechoka.
Hakuna kuchoka. Wewe ukisema umechoka na mimi nikisema nimechoka, nani ataifanya shughuli? Hapa tunanusuru nguvu zetu. Sasa tukiacha hapa, likipiga wingu moja panaharibika, tunakosa kila kitu, kada gado. Sasa wewe unapotaka tupoteze nguvu zetu, alafu Waswahili wanasemaje? Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Sasa wewe leo hapa nguvu zako wewe unataka kuzifanyia mchezo mchezo zipotee, eti mtaji wa masikini ni nguvu zake.
Mtaji wa maskini si nguvu zake mwenyewe.
Nguvu za nani?
Kama mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe, timu za nini? Na wakati ukifa unazikwa peke yako kaburini.
Sasa nahusu nini kaburi, kufa na mtaji wa maskini? Mimi nakwambia msemo wa Kiswahili wa wahenga, wanasema mtu maskini mtaji wake ni nguvu zake. Wewe usinichanganye.
Sasa nakuchoka na mtaji wa maskini na husu nini babu?
Wewe nakwambia unaniambia umechoka, si ndio uvivu wenyewe huo? Eti wewe umekuwa kiburi sana. Hebu peleka kule hiyo.
Mimi nimechoka.
Umemchokea nani sasa? Wewe ndio maana Waswahili wanasema ukivuna kilima patosha unavuna pakwisha. Sasa wewe uvivu wako tumelima kipande kidogo tu hichi.
Mimi ndo nimechoka babu.
Sasa hakuna kuchoka tena, nakwambia kusanya, weka pale, na kama unataka kuletea upumbavu, angalia basi huu mpunga sikupi, nenda kuuza.
Kauze na ndani unakuta nishauza nguo zako.
Ondoka hapa, ondoka, nenda zako, nenda zako huko.
Babu unani
Bora nije na ule kaka yako, bado ule kaka yako anajikaza yeye kwa kazi, lakini wewe umekuwa vivu tena, umekuwa vivu lile vivu la dunia, hutaki chochote, yaani hakuna hata, yaani ukija wewe tu kila kitu kinaharibika. Sasa wewe endelea na uvivu wako.
sasa hata uko nyumbani hamna hata wali.
Wali upo uko, nenda, si kuna hoteli hivi. Nyinyi mnamchukuliaje kwani babu yenu? Wewe unaniona mimi babu tumbaku, sio? Mimi mnaniona babu goro. Sasa siku hizi takwenda mwendo fimbo, takwenda kijeshi. Haiwi mimi na hayumkini mimi nachezea jua kwa faida yenu, alafu bado unajibu na ujuba. Lakini sababu naijua, sababu mimi naijua. Nakwambia wewe nenda, nenda, nenda. Wewe watu wengine bwana, mtu kile unalofanyia kwake baya.